A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nukta zangu za kukumbushana leo, ningependa kuzungumza kuhusu mazingatio. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ash-Shams aya ya 7 mpaka ya 10 baada bismillahir rahmanir rahim. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na nafsi na kwa nafsi na aliyeisawazisha, akaipa ilham ya kujiepusha na maovu na kujiweka kwa takwa ama kujijenga kwa takwa. Hakika amefaulu aliyeitakasa na ameanguka aliyeichafua. Hizi aya ni mfululizo wa viapo ambavyo Mwenyezi Mungu ametumia katika sura Ash-Shams. Sura hii imeanza kwa viapo, jumla vote ni 11. Kwa hivyo tunaambiwa Qur'ani sura inapoanza kwa kiapo huwa kuna ujumbe muhimu sana ambao Mwenyezi Mungu yataka kutupatia. Sasa hapa viapo 11 kwa pamoja vikifuatana, Mwenyezi Mungu yataka kutuambia nini sisi kama waja wake? Anajaribu kutuambia nini? Aya ya 7 yasema wa nafsi wa ma sawaha, na kwa nafsi na kwa aliyeisawazisha. Wa nafsi wa ma sawaha, vitu viwili hivyo. Kwa nafsi, ameapa kwa nafsi na kwa aliyeisawazisha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaipatia ilham ile nafsi ya kujua maovu na kuipatia na kuwa na takwa. Katika hii aya ya 8 tunaona kama hii nafsi pamoja na kuwa imeumbwa kwa ajili ya kumjua ama kumtakasa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameanza na nini? Upande wa fujur, upande wa maovu. Fa alhamaha fujuraha, akaipatia ilham ya maovu yake na takwa. Akaipatia ilham ya kuweza kujua maovu ni yapi, kujiepusha nayo, na takwa ni ipi kuweza kujikurubisha nayo. Tumeumbwa kwa ajili ya kuelekea kwa perfection, usawa, yani ukamilifu. Tumeumbwa kuelekea kwa ukamilifu ambayo ni takwa. Takwa ikizidi kuwa kamili na sisi binadamu tunazidi kuwa kamili. Lakini alichoanza kuzungumzia hapa Mwenyezi Mungu ni nini? Fujur, ni maovu kwanza, kuonesha kuwa hatuwezi kuwa perfect, hatuwezi kupata takwa ikiwa nafsi yetu itakuwa na chembe chembe za maovu. Lazima kwanza tuondoe maovu katika nafsi, kisha sasa tuzijenge katika kuwekeza ama kupanda takwa katika nafsi zetu. Ingawa sisi tuliloambiwa ni takwa, lakini nafsi ambayo tayari imeingia maovu haiwezi kuwa na takwa. Lazima kwanza tuondoe takwa, lazima kwanza tuondoe maovu, tuisafishe nafsi, kisha tuweze kuwa na takwa. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule aliyeitakasa, aliyeweza kuiondoa yale maovu akaweza kupanda mti wa takwa katika nafsi yake. Kisha akaendelea kusema waqad khaba man dassaha, na hakika ameanguka yule aliyeichafua hiyo nafsi. Kwa sababu lengo la nafsi ni kuwa tuitakase, tuweze kuipandisha daraja, ipande juu zaidi na zaidi. Kwa hivyo yule ambaye atalifanya hilo la kutakasa nafsi yake na kuipandisha daraja atakuwa amefaulu. Lakini yule ambaye atakuwa hakuweza kutakasa nafsi yake akaiangusha ama akaichafua, atakuwa ameanguka. Katika hii tunaona kama lengo letu la kuumbwa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ni kuwa na takwa. Hiyo ndo sababu kuu ya sisi kuumbwa, kuwa na takwa. Na kuwa na takwa, kama alivyotangulia kusema, haiwezi kuja hivi hivi mpaka tuweze kusafisha nafsi zetu na maovu, ndo tutaweza kufikia ile daraja ya kusema sasa huyu ana takwa, huyu ni mcha Mungu.
Huyu anafanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu na si kitu chengine. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umekuja kwa ajili ya kutujenga sisi nafsi, kwa ajili ya kuturekebisha sisi tupate kurekebishika katika mwezi huu. Maanake inakuwa rahisi kama nilivyosema katika darasa zangu zilizotangulia kuwa ni mwezi ambao Iblisi amefungiwa. Kwa hivyo ya kuwa rahisi sisi kuweza kujenga takwa zetu, tuweze kupata ile practice ya kujijenga, practice ya kufanya mambo mema, ili utakapoisha mwezi ama Iblisi atakapofunguliwa, basi tutakuwa tuna nguvu ya kuweza kuendelea na kufanya matendo mema. Hasa tumekaribia kufika katika wakati wa kufanya evaluation, kufanya yale kujiangalia makipimo, kuangalia vipimo. Tumepitisha siku zetu katika saum, katika swala, katika ibada mbalimbali, tumekithirisha kuliko kawaida vile ambavyo kawaida huwa twafanya. Sasa ni wakati wa kujievaluate, kujipima. Je, nimeweza kupanda daraja yangu kutoka pale nilipokuwa au bado niko pale pale? Mwezi wa Ramadhani umekuja kwa ajili ya kutulea nafsi zetu, kwa ajili ya kutupandisha daraja, kutufanya tuwe watu bora. Sasa wakati wa kujipima umefika. Je, hizi siku, haya masiku yaliyopita katika huu mwezi yameniwezesha mimi kujikurubisha na Mwenyezi Mungu? Je, nimekuwa mtu bora kuliko vile ambavyo niliingia katika huu mwezi mtukufu, ama niliingia na sasa hivi nakaribia kutoka na bado niko pale pale? Imani yangu imekuwa daraja gani? Nimepanda kiimani, naishi pale pale jana kama leo, ama nimeshuka? Maanake inasikitisha, lakini si ajabu kuwa kunao miongoni mwetu wengine ambao wameshuka ile imani kuliko pale ilipokuwa, sasa imekuwa tofauti, na utofauti wake ni kuwa imekuwa mbaya zaidi kuliko pale ilipoanzia. Tunaambiwa katika hadithi kuwa muumini wa kweli ni yule ambaye siku zake mbili hazifanani, jana yake na leo yake ziko tofauti. Yaani jana ulikuwa kiasi hichi, basi leo utakuwa umepanda kidogo. Huyo ndo muumini wa kweli. Kila siku anafanya kitu cha kuboresha siku yake, kuboresha hali yake, kuboresha nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila siku lazima kuwe na tofauti kutokana na siku iliyotangulia. Tuambiwa yule ambaye jana yake na leo yake zitakuwa ziko sawa, huyo hajielewi, yani ni mwendawazimu, hajielewi, hajui lengo la yeye kuwekwa hapa duniani. Jana yake na leo yake ziko sawa. Jana aliamka pengine akaswali fajar, akafunga, akafika jioni akafungua, basi kaisha. Na leo ameamka amfanye hayo hayo mpaka jioni vile vile kama alivyofanya jana, hakuna hata kimoja alichozidisha katika siku yake. Basi huyo ambiwa akili yake haiko sawa, huyo ni mwendawazimu, akili ina tatizo. Kwa nini jana yako na leo yako ziwe zitaweza kulingana? Halafu kisha tuambiwa yule ambaye jana yake ilikuwa bora kuliko leo yake. Jana pengine alilisha, aliswali tahajjud, akaswali subhi, akashinda, hakukosana na mtu, hakusengenya mtu mpaka jioni ikaisha. Lakini leo pengine hakuswali tahajjud mfano, pengine hakulisha, hakufanya jambo jema lolote la kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ile jana ikawa bora kuliko leo, huyo ni mal'un, ana laana za Mwenyezi Mungu juu yake. Kwa sababu sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kuishi maisha duniani. Tumeumbwa kwa ajili ya kuboresha nafsi zetu. Na kuboresha nafsi ni kujifanya watu bora kwa matendo ambayo yatatukurubisha sisi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa jana nimeweza kufanya jambo zuri la kumridhisha Mwenyezi Mungu, alafu leo nisifanye jengine zuri zaidi ya lile la jana, bali hata lile la jana nisilifanye, basi mimi nitakuwa niko katika hasara. Niko kwenye hasara kwa sababu narudi nyuma badala ya kwenda mbele, na muumini watakikana awe kila siku yuenda mbele. Tumefika katika wakati wa kufanya mazingatio, kuzingatia huu mwezi tumeupitisha vipi. Je, nimefaidika na siku zake na nyusiku zake na visimamo katika swala na kulisha Umenifaidisha au umenibadilisha kiasi fulani, ama pale pale nilipoanza ndipo hapo hapo ambapo nimeishia. Eid, siku ya Eid ni wakati wa kumfanya mtu aweze kujua kama amali zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani zilikwenda vipi. Kila mtu yuweza kujua. Tuweza kujua vipi? Eid ni wakati ambapo Iblis anatolewa katika jela. Sasa huyu Iblis akitoka huwa ana ghadhabu nyingi sana, kwa sababu kwa siku 29 au 30 amekosa kutughururi, kutudanganya, kutuondoa katika njia ya haki. Sasa akitoka yuwaja na kuwa yataka kurevenge zile siku zote ambazo amekosa. Wakati wa Eid ndio tutaweza kujua somo zetu Mwenyezi Mungu amezikubali, swala zetu, amali zetu tulizozifanya, kutoa sadaka zetu tulizozitoa zimekubalika ama hazikubalika. Jinsi tutakavyo behave ama tutakavyokuwa katika ile siku ya Eid. Ikiwa bado tutakuwa tuko katika takwa ya Mwenyezi Mungu, basi itakuwa somo zetu ziko salama. Lakini ikiwa ile siku ya Eid tu tusharudi katika dhambi, tumerudi kama ambaye yani ilikuwa tunkaa kando hivyo, ambiwa finika kombe mwanaharamu apite. Yani kama hiyo, kama msemo kama hivyo. Tunkaa kando kidogo mwezi wa Ramadhani uishe, alafu tutarejea katika mfumo wetu wa kawaida. Hatujafanikiwa. Tutakuwa tumepata hasara ya kujipotezea muda, lakini hatujafanikiwa katika jambo lolote. Kwa sababu Ramadhani tumeletewa ni mwezi wa kujijenga, mwezi wa kujirekebisha, na ili tuweze kujua kama tumejijenga tukajirekebisha katika huu mwezi, tutajiangalia katika siku ya Eid tumeweza kubadilika kiasi gani. Ikiwa mtu ataweza kudhibiti hasira zake katika siku ya Eid, ikiwa mtu ataweza kujihifadhi kama alivyokuwa yajihifadhi katika mwezi wa Ramadhani ikifika siku ya Eid, ikiwa mtu ataweza kuishi na watu, kuzungumza na watu vizuri, ataweza kusaidia katika kulisha siku ya Eid na kuendelea, basi huyo amefaulu. Huyo amefanikiwa katika kuitakasa nafsi yake kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika hii sura Shams, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule aliyetakasa nafsi. Siku ya Eid ndo itaweza kutujulisha kama mimi nimefaulu. Kila mtu anajua nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua nafsi yake, anaweza kujijua mimi nimefaulu katika huu mwezi au mimi sikufaulu, ambapo itakuwa ni hasara kubwa sana, kwa sababu umri wapita, siku inayopita hairudi tena, mwezi unaopita haurudi tena, ila ukija tena, ikiwa tutakuwa tumebahatika kuwa hai, basi utakuwa ni mwezi mwingine, mwaka mwingine. Mwezi utakuwa ule ule, lakini mwaka utakuwa ni mwingine. Chance ile ambayo tumeikosa katika mwezi wa Ramadhani itakuwa sasa ile ishatupita. Hatuna uhakika wa kuishi kesho, hatuna uhakika wa kuweza kufika katika mwezi mwingine. Sasa kwa huu muda ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku nao, ni muhimu kama tutaweza kuutumia vile ambavyo yeye yuataka katika kujijenga nafsi zetu, kwa sababu anavyosema ametupatia ilham. Kila mtu amewekewa ndani ya nafsi yake kuwa yuataka kuwa, yani ajijenge na takwa. Kila mtu anayo ndani ya nafsi yake. Ni mambo tu ambayo yanatokea yanatuondosha katika ile njia ya Mwenyezi Mungu, lakini kila mtu anayo ilham. Mwenyezi Mungu anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, hiyo nafsi akaijulisha, akaipa ilham ya maovu na ya takwa. Maovu ni haya, nafsi ya jua yenyewe. Mtoto akizaliwa mpaka akikua, nafsi tayari iko na ilham ya kujua haya ni maovu na hino ndo njia ya takwa. Sasa ni sisi tuweze kuziboresha, kuweza kujenga, kuweza kujiepusha na yale maovu ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza, na kuweza kuijenga ama kujijenga na takwa ili tuweze kuwa watu bora zaidi. Kwa hivyo huu ni wakati wa kufanya evaluation, wakati wa kujipitia amali zetu, kuangalia nilichofanya katika mwezi mzima. Manake kama wanafunzi ama mwanafunzi ambaye yuko darasani anasoma kwa tamu nzima, alafu mwisho wa tamu kuna mtihani wa kumuonesha, kuweza kumwezesha kuona kuwa ni kitu gani ambacho ameweza kujifunza katika ile miezi mitatu.
Ile miezi iliyotangulia mpaka kufika mwisho wa tamu, ni kitu gani ambacho amejifunza kupitia kwa mtihani atakaopewa. Ameelewa ama hakuelewa, amefaulu ama hakufaulu, mtihani ndio utakaomjulisha. Sasa na sisi ili tuweze kupita ama tuweze kujua jinsi tulivyopitisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtihani wa siku ya Idi ndio utakaotujulisha tumefaulu, alhamdulillah, ahlan wa sahlan. Hatukufaulu ni wakati wa kulia, wakati wa kujuta na wakati wa, yani ni wakati wa kuhesabu hasara. Itakuwa ni wakati wa kuhesabu hasara kwa ufupi. Kwa sababu gani? Masiku yote haya yampita, tumeshinda bila kula, bila kunywa, bila kufanya yale mambo ambayo kawaida tunayafanya katika michana mingine yoyote ambayo si ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Tukisema tunataka kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, alafu mwisho wa mwezi, mwezi mkwisha, tutakuja kujikuta kumbe hakuna chochote ambacho tumepata. Itakuwa ni hasara kwetu. Kwa hivyo ningependa kujinasihi kwanza na kuwanasihi wenzangu kuwa tuchungeni saumu zetu, tuhakikishe tumetakasika katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuhakikishe tumetakasa nafsi zetu katika huu mwezi tutakapomaliza mwezi na kuanza siku ya Idi na kuendelea, basi tubebe haya ambayo tumeyajenga katika mwezi huu yaweze kutuendeleza, mambo ambayo yatazidi kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu na yataweza kutuepusha katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hataki tuyafanye. Tumuombee Mwenyezi Mungu inshallah atupatie taufiki ya kuweza kufahamu na kutupa maarifa ya mwezi huu mtukufu, atuwezeshe kutakasa nafsi zetu, atuwezeshe kuyajua maovu tuyaepuke, atuwezeshe kujenga takwa zetu, atuwezeshe kuwa watu bora zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunaposherehekea Eid tuwe ni watu ambao tumefaulu kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu katika sura hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.